Moses Gitonga Kaange tukujuze. Kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la Seneti Kipchumba Murkomen na mwenyekiti wa walio wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale wamepinga vikali tuhuma za gavana wa Machakos Alfred Mutua kuwa wawili hao na naibu rais William Ruto wanapanga njama ya kumwangamiza. Hii ni baada ya gavana Mutua kuandikisha ripoti katika kituo cha polisi cha Kilimani kuwa maisha yake yako hatarini baada ya kumulika sakata zinazofungamanisha watatu hao. Kevin Ogome na kina cha taarifa hiyo.
Gavana wa kaunti ya Machakos Daktari Alfred Mutua Jumatatu asubuhi aliandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Kilimani kulalamikia hali yake ya usalama. Kwenye ripoti hiyo kwa polisi, Mutua alidai kuwa viongozi watatu wakuu serikalini wanaandama maisha yake. Hii ni baada yake kujitokeza waziwazi na kumulika baadhi ya sakata ambazo viongozi hao wanahusishwa nazo. Mutua amemtaja naibu rais Daktari William Samoei Ruto, kiongozi walio wengi bungeni Aden Duale pamoja na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen kuwa wana njama ya kuizima taa yake. Hii ni baada ya Mutua kuwaponda kisiasa na kuwamulika hadharani.
I have been quite disturbed by these threats to my life and that of my family, and do believe that Dr. William Ruto is serious and capable of carrying out his threat to my life and general welfare. I therefore ask the police to investigate the matter and also provide me with upgraded and extra security. I strongly believe that the above highlighted words constitute a criminal offense and offend our constitutional order.
Mutua ameendelea kwa kusema kuwa tarehe 25 mwezi jana alipokuwa Ikulu, wakati ambapo jopo la BBI liliwasilisha ripoti kwa Rais Uhuru Kenyatta, watatu hao waliahidi kumfunza adabu, sehemu ambazo nasema zimeyaweka maisha yake hatarini.
And politely greeted the majority leader of the National Assembly, Honorable Aden Barre Duale, who was engaged in conversation with Majority Leader of the Senate, Honorable Onesimus Kipchumba Murkomen. Honorable Duale and Honorable Murkomen made the following threats to me. Duale, wewe, what is wrong with you? Me, what do you mean, my friend? Duale, you've been attacking us and we will deal with you. Me, how have I been attacking you? Murkomen, we wacha zako, we have to teach you a lesson. Me, what have I done? When did I attack either of you? Duale, when you attack our team, you attack us. Me, team? Murkomen, you've been attacking the DP. Duale, ukiguza DP, unaguza sisi. For me, I don't get you. Honorable Duale, you and I get along very well. Murkomen, huyu niachie, I will fix him.
Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Aden Duale amejitenga na madai haya Mutua na kuyataja tu kama njia ya kujitafutia umaarufu kama alivyokuwa akifanya wakati alipokuwa akiendesha kipindi cha Cobra Squad kwenye runinga. Huku naye Kipchumba Murkomen akishikilia kauli sawa na kutaja madai ya Gavana Mutua kama vipindirei na kushikilia kuwa Gavana Mutua anatafuta umaarufu wa kisiasa kwa kujaribu kuwayumbisha viongozi wengine. Calvin Ogome, KUTV.